Somo la kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 26 mpaka 40. Malaika wa Bwana alisema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, Je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhiri kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba, nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Ni habari zake mwenyewe au za mwingine? Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote, hata akafika Kaisaria. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Wewe Toma umesadiki kwa kuwa umeniona. Waheri wale wasioona wakasadiki. Aleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyu ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana. Basi adhimisho la liturujia linatualika katika sehemu ya liturujia ya neno kutafakari sehemu hizi za maandiko matakatifu, kwamba somo la kwanza hili ambalo tumelitangaza sura 8 aya 26 hadi 40, Zaburi, mwendelezo wa Zaburi ya jana, Zaburi ya 66 na shangilio, Injili ya Yohane sura 20 aya ya 29 na Injili ya Yohane sura 6 aya 44 mpaka 51. Sehemu ya Injili takatifu ni sehemu ambayo ni Yesu anayeendelea kusisitiza ya kwamba yeye ndiye aliyepelekwa na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, kwamba ni yeye tu ndiye aliye wokovu wa ulimwengu, hakuna mwingine. Hakuna mwingine ambaye amepelekwa na Mungu Baba katika Roho Mtakatifu kwamba aukomboe ulimwengu isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anasisitiza na kueleza kabisa kwamba wote watakuwa wamefundishwa na Mungu na kwamba mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Kwamba nguvu ya kumtafuta Mungu, nguvu ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo inatokana na ule msukumo wa Mungu Baba katika Roho Mtakatifu, kwamba msukumo huo unamfanya huyu mtu aweze sasa kusema kweli huyu ndiye Kristo. Na ndio maana Yesu anasema mtu asipomwamini mwana hana uzima wa milele. Na ndio maana anasisitiza hilo swala la imani. Na Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza hivyo ili kwamba tutambue kwamba ni katika Yesu Kristo ndipo tunamfikia Mungu Baba katika Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye mwenyewe alisema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na ndiyo maana sasa unaweza ukaelewa vizuri kwamba kwa nini tunapotafakari, tunaposoma maandiko matakatifu yote yanamwelezea Yesu. Agano la Kale unapolisoma na kulitafakari, unaona kabisa ni kivuli, ni kielelezo cha kile kitakachokuja kukamilika katika Agano Jipya. Na ili Agano Jipya anayelikamilisha ni Kristo Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana utaona nyaraka zote zinazoandikwa na mitume, barua mbalimbali zinamweleza Yesu, kwamba yote ambayo yalinenwa katika Agano la Kale yanatimilika katika Yesu Kristo. Na ndio maana utakumbuka pia katika ile Dominika ya pili ya Kwaresma, ambapo ni Dominika ya kung'ara Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Dominika hii tunaona kabisa Bwana wetu Yesu Kristo akiwa amepanda kule mlimani, ameenda kusali, akiwa amewachukua wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohane. Wakiwa katika kusali, tunaambiwa mavazi yake yalibadilika na akang'ara. Na katika kung'ara, kina Petro akiwa anastaajabia, basi akatokea Musa na Eliya.
Baadaye ule uzuri wa pale, Petro anasema, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya na kimoja chako wewe, kwa sababu hakujua anasema nini. Sasa katika muktadha huo, wakiwa wametokea Musa na Eliya, sauti inatoka mbinguni kupitia wingu inasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na baadaye, baada ya maneno tu hayo kumalizika, lile wingu likapotea, Musa na Eliya wakaondoka. Maana yake ni kwamba Musa anawakilisha Torati, Eliya anawakilisha manabii, kwamba yote yaliyosemwa katika Agano la Kale kupitia Torati, vitabu vya historia, vitabu vya hekima na vitabu vya manabii yanakamilika katika huyu Yesu Kristo. Na ndio maana walikuja kuonyesha kwamba kile tulichokisema katika Torati kinakamilika katika Yesu Kristo, kile tulichokisema katika manabii kinakamilika katika Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi tulikuwa ni watangulizi wa kueleza juu ya huyu, juu ya ujio wa huyu. Na ndio maana wanatoweka, anabaki Yesu na sauti hiyo ikimthibitisha kwamba msikieni yeye. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo amesisitiza kwamba imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Sasa nani anayewafundisha? Ni Mungu, na Yesu ni Mungu nafsi ya pili, Mungu mtu ndiye aliyekuja akatufundisha, akatuelekeza njia ya uzima, akatuelekeza namna iliyo bora na njema na sahihi ya kuishi imani yetu. Na zaidi sana ameendelea kusisitiza kama ambavyo nimesema katika hii sura ya 6, inalenga katika kueleza na kutuandaa kwamba baadaye hili fundisho analolitoa Yesu ndio linaokuja kutimilika baadaye katika kuelewa nini maana ya Ekaristi Takatifu. Na ndio maana leo Yesu baada ya kuwa ameshaeleza kwamba yeye ndiye ambaye aliyetumwa na kupitia yeye ndiye tunamfikia Mungu Baba katika Roho Mtakatifu, kwamba tunaendeleaje sasa kuendelea kuunganika na huyu Yesu sasa kusikia mafundisho yake ni katika hili fumbo la Pasaka. Fumbo la Pasaka kwa namna gani sasa? Kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Ndio maana anasema hii sehemu ya pili ya Injili kwamba mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa anasema baba zenu walila mana jangwani wakafa. Anajisema mwenyewe sasa, hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala hasife. Kwa hiyo chakula ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anachotupatia, ambapo sasa sisi tunapoadhimisha katika adhimisho la misa takatifu, tunajua kwamba sehemu ya kwanza tujia neno, sehemu ya pili liturujia Ekaristi, inatusukuma kuelewa kile ambacho Yesu tayari alikisema. Kumbe kama alikisema katika utabiri huo, maana yake sisi sasa hivi tunapokiishi kwa namna yeye mwenyewe alivyoweka hiyo Ekaristi kwa Alhamisi Kuu, tunapaswa kujiweka daima tayari ili katika adhimisho la misa takatifu tusikose kupokea Ekaristi takatifu iliyo uzima, iliyo kilele, iliyo chemchemi ya maisha yetu. Kumbe sasa Yesu anapotualika katika namna hii, maana yake yeyote ambaye ameingizwa katika Ukristo kwa sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi takatifu na kuendelea kushiriki sakramenti zingine, anapaswa daima kuyafungamanisha maisha yake, kuyalinganisha maisha yake na Yesu Kristo. Kwa njia hiyo sasa, kufungamanisha kwetu maisha kutatusaidia kuendelea kuwa imara katika imani, kusimama imara katika imani na kumshuhudia huyu Yesu na kuifundisha imani. Na ndio maana yeye mwenyewe amesisitiza wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Maana yake kila tunapohudhuria adhimisho la misa takatifu, tunalisikiliza hili neno linalotangazwa, ndipo na tunapohubiriwa, basi tunaendelea kufundishwa na Mungu.
Tunafundishwa na Mungu sisi ambao ni mapadri au katika ibada ambayo inaweza kufanyika watu wanashirikishana neno, ni Mungu anaendelea kufanya kazi kupitia maisha hayo ambayo yanatendeka hapo. Na ndio maana sasa katika somo la kwanza Mungu anamtuma Filipo kwa huyu towashi wa Kandake wa Ethiopia ili aweze kufundishwa na Mungu kupitia Filipo, aweze kuelewa maandiko. Na ndio maana anapofika pale Filipo anamuuliza, yamekuelea hayo unayoyasoma? Anasema, nitaelewaje ndugu yangu kama hakuna atakayeniongoza? Kama mnakumbuka vizuri ni kwamba maneno haya ya towashi ndiyo ujumbe uliokuwa wa mwaka huu wa Kwaresma ambao Baraza la Maaskofu lilitupatia sisi. Na ujumbe huo ulikuwa umebeba sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza, ujumbe huo wa Baraza la Maaskofu ambao unaosema nitaelewaje mtu asiponiongoza? Ilikuwa sehemu ya kwanza, ilikuwa ni uongofu wa towashi. Sehemu ya pili au sura ya pili ilikuwa ni umuhimu wa maandiko matakatifu, na sehemu ya tatu ilikuwa ni athari za kutoyajua au kuyasoma maandiko matakatifu, na sehemu ya nne waliweka kama homework, kama kazi, nini kifanyike. Kumbe hatuwezi kuweza kuyaelewa maandiko matakatifu, kuelewa nguvu ya Ekaristi Takatifu kama hatuendelei kujiweka chini ya Mwenyezi Mungu na kukubali kuongozwa naye, kwamba ni katika tu kuongozwa na Mungu kupitia watumishi wake, kupitia watu mbalimbali, kupitia kanisa, ndipo tunaweza tukajua ile nia ya Mungu na kile Mungu anachotaka. Kumbe sisi tuombe neema ya kuwa tayari kufundishika, ya kuwa tayari kupokea yale tunayofundishwa na kuyashika na kuyaishi. Na hivyo kuomba neema pia ya kutotetereka, ya kutoyumbishwa na mafundisho mbalimbali. Yale ambayo umefundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia Kanisa Katoliki uyashikilie, uyasimamie. Asiwapo mtu yeyote anayekuja kukuyumbisha. Ndio maana una hazina kubwa kupitia Kanisa Katoliki. Adhimisho tu la Misa Takatifu lenyewe ni hazina ya kutosha inayokupa nguvu wewe ya kuendelea kuimarika na kuwa imara. Tuepuke yale maisha mazingaombwe, tuepuke yale maisha ya kusikia maneno ambayo yanakuwa ni ya kashfa zaidi, kwa sababu tunapenda kusikiliza kashfa zaidi. Yaani huyu anazungumza kitu fulani kwa kupinga au kukosoa, ndio maneno ya namna hiyo tunayapenda. Ni kama vile ilivyo kwamba habari zile zilizo njema na kweli unaona hazisambai sana za mtu fulani. Lakini mtu mwingine akija kumweleza mtu fulani, unajua bwana fulani hii jana ilikuwa hivi na hivi, bwana alikuwa polini kule anafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo habari itaenea dunia nzima na itafika mapema na kila mtu atakuwa hey, hata kama sio kweli. Lakini habari ambayo kwamba fulani bwana anajitahidi anafanya vizuri, hamna hata anayehangaika nayo. Lakini wewe sema tu fulani bwana, jana bwana mkuta kule nani bwana, karibu na nyumba fulani hivi, yupo na fulani, yaani hiyo itaenea dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu ni tumejiachia kutawaliwa na shetani, kwa sababu ni kazi ya shetani kusambaza uongo ili alete magomvi katika jamii. Sasa na wakati mwingine wale ambao tunadhani ni wachungaji wanaoibuka leo, kila siku huyo anaibuka anasema hivi, anafundishwa lwake, basi ndio tunadhani kwamba wako sahihi. Na wapo ambao tunaambiwa Wakristo wa Katoliki ambao kisa tu aliambiwa labda, nyinyi mnaabudu sanamu, mbona Biblia inasema hivi? Nyinyi mnamheshimu Mama Bikira Maria, oh sijui na mambo mengine, oh Baba Mtakatifu, oh sijui kofia yake na namba 666, sijui kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Ufunuo ile namba 666 ni namba sijui ya mnyama, sijui ni shetani, sijui na nini. Mtu anaona hii kumbe hivi. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mtu ambaye anateteleka na kuondoka katika kanisa ni kwa sababu Hajaelewa mafundisho, hajamuelewa Mungu aliyemfundisha kupitia hawa wajumbe wake. Na ndiyo maana sasa, ili sisi tuendelee kubaki katika imani hiyo na kubaki imara, moja, tuwe wasikivu wa neno la Mungu, kulishika na kuliishi na kulifundisha vizuri na kulipokea. Wale ambao tuna wajibu wa kufundisha, tufundishe vizuri, tutumie muda mzuri kuwasaidia watu na kufafanua vitu. Lakini pia wale tunaofundishwa tuendelee kuyashika hayo, kwa sababu ndio uzima. Na pili sasa, adhimisho la misa takatifu na sakramenti zitusaidie kuendelea kubaki imara katika hiki ambacho Mungu anatufundisha. Kwa njia hiyo tutaendelea kupokea huu ujumbe wa Yesu anaomwambia Toma, wewe Toma umesadiki kwa kuwa umeniona, waheri wale wasioona wakasadiki. Maana yake kwamba tuendelee kubaki na imani tukijua kwamba ni kweli ndiye Mungu anayetufundisha kupitia wajumbe wake, kupitia watu mbalimbali. Na kwa njia hiyo tutaweza kusema kweli, mpigieni Mungu kelele za shangwe nchi yote, kwa sababu watu watakuwa wameelewa na wanaona namna tunavyoishi. Kumbe Mungu akubariki, akutie nguvu, uendelee kubaki katika imani, uyashikie mafundisho, uyashike, na wewe unapopata nafasi uyafundishe na uyashirikishe. Amina.